Vitu vinafanyika havitakiwi, vinaharibu na Hata kimataifa, yes, hata kimataifa.
Taswira.
Ndio maana hata unakuta sasa hivi soka letu Afrika tunaonekana kama watu ambao hatujitambui. Yaliyotokea Morocco, si umeona? Yaliyotokea Morocco, mambo ya ajabu kabisa, vitendo vya hovyo
Ni vitendo vya hovyo katika duniani, michezo ya kipuuzi kama hii. Kwa nini tunaita upuuzi? Ni yani sijui jamaa tuwaite vipi, vya kipuuzi kabisa, ni vya hovyo.
vitendo vya kipuuzi,
Wewe unaona kabisa kwamba huyu alishinda kihalali kabisa na umefanya kweli. Sasa wewe umenikumbusha kitu kwamba hivi vitendo vya rushwa, hivi vitendo vipo na vinafanyika.
Yes,
vinafanyika kwa udhuri kabisa, wala tusipepese macho wala tusibanebane vitu wala kuvificha. Hivi vitendo ni vipo, lakini kwamba vipo katika engo ipi, udhihirisho, basi utasikia kwamba kuna kificho moja kwamba bwana binadamu huyu hana macho haoni.
Ni kweli kabisa,
Kwa hiyo ni makosa ya kibinadamu. Hata ungekuwa wewe katika engo ile usingeona. Hawa assistants wake wanafanya kazi gani?
Ni kweli na
wanafanya kazi gani hawa assistant?
Ni kweli na yote kwa yote, ndio maana tunazungumzia hilo swala la nini la mambo ya coach.
Sasa nini tufanye katika situation kama hii ili kwamba hii kwenye sekta hii michezo haya mambo yajaribu kubadilika ili mpira uwe vizuri, watu wacheze, wachezeshe kwa haki, watu wapate matokeo. Unashauri nini?
Kwa maoni yangu mimi, unajua ligi yetu sasa hivi imebadilika na timu nyingi zimeimprove sasa hivi. Na yote ni kutokana na nini? Ni kipato. Kipato ndo kinabadilisha maisha ya timu. Na hata wachambuzi, no sorry, sio wachambuzi, hawa wasimamizi wa mechi. Wasimamizi wa mechi ukute wanalipwa hela ndogo sana na wana